Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni Wilson ORUMA mzee wa Jambia, baada ya wananchi kushusha kipigo kizito kwa Medeama wa Ghana, kipigo cha goli 3-0 wakivuna alama tatu muhimu na clean sheet safi kwa wananchi. Wilson ORUMA mzee wa Jambia anasema Young Africa dume imeizamisha Medeama. Baada ya mechi Young Africa wana shots 25 on target 7, lakini walitakiwa kuwa na angalau on target 10 na zaidi ya goli 3 kwa nafasi walizotengeneza. Possession ni asilimia 63 kwa 37, wakati pasi ni 521 kwa pasi 319 kwa Medeama. It was total dominance na Medeama walionyesha sehemu yao ya kukaa. Point 5, goli 5 za kufunga na 5 za kufungwa. Pacome Zouzoua legend in the making. Sanamu lake linajengwa wapi? Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25 Young Africa wanashinda mechi kwenye group stage ya CAF Champions League, na Young Africa hii ya kizazi kipya imejengwa kwenye akili ya Pacome Zouzoua. Amejengwa kwa ajili ya stage kubwa kama hizi. Magoli 3 kwenye mechi 3 can tell you the whole total story. Bakari Nondo Mwamnyeto ni sehemu dhaifu ya Young Africa. Makosa yake binafsi yanafanya hata mabao ya Pacome Zouzoua yasilete thamani tarajiwa. Dhidi ya Al Ahly alimpasia Pestau bao la Pacome likawa la kusawazisha. Mechi dhidi ya Medeama ugenini amesababisha penati, bao la Pacome likawa la kusawazisha. Tena leo amesababisha tena penati, kama sio ushujaa wa Djigui Diarra alikuwa anaisawazishia Medeama bao. Kennedy Musonda anajiona hana bahati. Master Miguel Angel Gamondi anaendelea na experiment yake kwa washambuliaji wake. Kule ugenini walianza wote na Clement Mzize, leo ameanza peke yake mbele yake kwa ushambuliaji, maana alipaswa kufunga kwenye pasi ya Mudathir Yahya Abbas, lakini hata alipoona amefunga kumbe hakufunga yeye. Baada ya kupiga kichwa, Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa mtu wa mwisho kuugusa mpira ule. Jonathan Mensah Sowah, harusi imeambatana na msiba baada ya performance nzuri kwenye mechi ya kwanza. Stori zinamhusisha kutua Young Africa. Leo alikuwa na siku mbaya ofisini. Alianza kwa kukosa mkwaju wa penati na kufuatiwa na kadi nyekundu baada ya kadi mbili za njano. Mchezaji mwenye kipaji lakini sio jioni angeitamani. Noti unataka kusema Medeama WABOVU Wamefungwa goli 3, lakini kila ukikumbuka ulikula 5 unabaki unasonya tu. Msee, sijui itakuwaje lakini nitakuwepo. Ni uchambuzi wa mchambuzi wa soka la Tanzania Wilson ORUMA baada ya wananchi kushusha kipigo kizito kwa Medeama goli 3-0, huku akitoa takwimu wamemiliki pasi zilizopigwa 521 kwa Yanga, 319 kwa Medeama, lakini pia akitupa lawama kwa Bakari Nondo Mwamnyeto kwa makosa ambayo yameandamana na yeye takriban mechi 3 zilizopita, huku akisema magoli ya Pacome yanaonekana yanaweza siwe yenye thamani kubwa kutokana na makosa ambayo Bakari Nondo Mwamnyeto anayafanya. Goli la Al Ahly la kusawazisha alisawazisha kwa makosa ambayo yalitengenezwa na Mwamnyeto, lakini pia bao dhidi ya Medeama kule nchini Ghana, lakini pia leo hii tena kama sio shujaa wa Djigui Diarra, basi bao lile la kwanza la Pacome Zouzoua walikuwa wanakwenda kusawazisha. Yote hayo ni makosa kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Hakika ni wakati ambao so hana kiwango kibaya, lakini ni mchezo football, lazima kuwepo na makosa ya hapa na pale. Yote kwa yote, wananchi wamevuna alama 3 kwa mara ya kwanza tangu miaka 25 iliyopita bila kushiriki group stage. Leo hii unakuwa ni ushindi wa kwanza kwao, unakuwa ni ushindi wa kihistoria, unakuwa ni ushindi ambao utawafanya wananchi wapate confidence ya kuweza kusonga mbele zaidi kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika wakiwa na lengo la kufika hatua ya robo finali. Mchezo unaofuata utakuwa ni wa kufa ama kupona. CR Belouizdad Waarabu watacheza katika dimba la Benjamin Mkapa na wananchi wenye hasira kali, kizazi kipya cha Pacome Zouzoua, mwamba ambaye hadi hivi sasa anashika nafasi ya pili ya upachikaji wa mabao hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika katika michuano hii mikubwa Afrika.